So saa zingine nafikirianga, oh, nimesahau jaba, lakini najua nikikuja sitakuwa na peace fulani.
Vipi vipi my people, the greatest to ever do it, au sio? So hii ni School of Mentors App, NEXUS School of Mentors App, na
Wewe unajua ukifanya hizi vitu Kisii, mtu anaambia anakuchoma. Unaona kuchome wewe.
Hapana, si mchawi,
niliwaambia let's concentrate on one thing, let's perfect
Ati ni nini
hapana, si wanasema ni disorders.
one thing instead of diversifying.
Lakini sana anakuanga kitu a certain way.
Sijui oh, tunaweka 10 bookmakers kwa app, hapana.
For example,
We needed to sit down, re-strategize and increase value to our people.
nafikiri ni hivyo tu na huwezi control. So sasa venye unafanya kama unajua sasa kitu kingine inakusumbua, unachana drive, una avoid.
Okay, so watch and see. London Reds team 1 over 1.5, Liverpool team 2 over 1.5.
Msee kukuona, tuseme kama ni pia kuzima light, kuzima.
London Reds, it's a boom already.
Mwenye
Kwa sababu utaizima a couple of times.
It's a boom already.
A couple of times.
We are waiting on Liverpool and
Wow.
Okay.
had to stress, and it is a boom.
You know, it's interesting. Like, I like that you're openly talking about this.
It is a boom. Okay, so let's go to the next game.
I find that watu hukuanga very, you don't want people to know that.
You see, like you can see the winning probability rate, confidence, value.
And I think people think that it's okay for people to think that I'm perfect.
Yani it is on another level.
And the reality is hakuna hakuna, there's
Yeah.
It is on another level.
not a single person. Everybody, like even, you see like Elon Musk, for example, akona autism.
Niliwaambia hii app ni ya kugrow account, na ukifuata each and every detail vizuri, account itapanda
Hata nikiongea.
And you can tell.
kupanda. So Brighton team 1 over 1.5, confidence you can see it is 70, winning probability 76.
And I just recently watched a brother who's autistic, and I was speaking about it on an episode that came out, and unajua watu hawajui, like first was something you were saying, like you'll find someone saying, hey, therapy, you know, OCD, we can heal it.
It's very high. It is very high. Okay, na pia mnaona kuna hizo matimu 2 under 1.5, but nazi avoid sana.
Is it an illness or is just the way your brain works?
Reason is because ziko na odd kidogo, zina win yes, but ziko na odd kidogo.
So kama OCD sasa vile unafaa kufanya kama ningekuwa mahali.
Okay, that's why I'm going for hizi odds kubwa kubwa.
So unakuta kama sijui kama Kenya kuna maybe msee akona hiyo ataniambia. But sasa mahali ka States ni kitu nimefanya research.
Okay, so angalia kama hiyo Aston Villa na West Ham, we will check it, but unaona si hiyo game yenye tumechagua Brighton, but you can see the confidence pia ya Aston Villa haiko ile mbaya, but it is not the greatest.
So mahali kama States ama hizi developed countries unaenda unakaa vile tukienda kwa butcher. So unaweza enda place yani hizo shida zenye uko nazo, tuseme saa kama uko kuchunga gari, kuswitch off nini. So unamwambia, so anakusaidia kudeal nayo. But ni mse unakaa na unakaa watu wanaendaga place yani kama mnaenda mahali kama Meru hivi, unajua niko kuja jirani.
Hii inamaanisha yani the reason mbona anachagua hiyo kubwa ni because account inataka kugrow mbio mbio, but that doesn't mean the other predictions won't hit.
Basi tu ni jirani nikidate naye ukienda tuseme naenda kwa ingine. Sijui kama unanielewa.
Okay, so let's wait and see if Aston Villa will score
Tuseme kama nimejaribu kusema kama control lazima switch moti. Itaenda kwa something
Something else.
team 1 over 1.5, because our prediction is Brighton yenye tumepick.
It's not arrangement. And that's the thing.
Okay, but wait and
Example.
Sasa kama kuna mahali hiyo inakuwa watu ukidate.
see, wait and see,
Ukidate. Inakuwa noma sana kwa sababu usiki unasahau uliangalia mtu maybe umetoka date na jamaa ameingia
wait and see. And Brighton, it is a boom. You see the highest probability, highest confidence,
Na umetoka.
unachomoka umeingia.
highest value bet.
Yeah.
Okay, so we are waiting on Aston Villa and it is a boom also.
Sasa inabidi zile za yenyewe siko mapema.
Okay, the reason mbona kwa probability ilikuwa low, it is because it identify hiyo late goal, scoring. Okay, so let's wait and see, let's wait and see.
Unreal $1,000 in flight credits and a $3,000
Let's select another match.
Download Shake.
We check another match.
Unaweza kuambia, I think nimesahau kitu kwa
Lakini so unakuta unakuwa slick hivyo.
Yeah.
Lakini sasa lakini initially tumetoka kwa sababu ya disorder yako.
We check another match.
Si ndio? Lakini sasa kwa sababu unajua unasema unataka kukaa perfect.
We check another match.
Unataka kutumia guza kamguu, mguu ya gari alafu umerudi ndani.
Oh man. You know, and you know,
Kuna hiyo Liverpool, but let's wait and see if bas kuna hii Sheffield, maziwa tupu, maziwa tupu.
Na si nikwambie kitu kama unajua itakuwa very like takataka. Unaona sasa inanisumbua sana.
So hii Sheffield, angalia probability, winning rate, confidence na value bet.
Kama na feeling mimea inachomeka. Mmea.
Yani hii inaingia na mapema tena sana. Hii inaingia na mapema tena sana.
Increase kuna time inakuwaga too much.
The probability rate iko so high, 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 high.
Kama nini yangu ina reduce.
Hii hata before first half itakuwa imewin.
So it's a condition you manage. It's not something that can be treated because it's not an illness.
Before first half itakuwa imewin.
It's a condition. It's just the way your brain works.
Yeah, so ina manage. So unakuta kama for example bibi yangu atajua, ah, hapa atanifanya hivi.
Yeah.
Kama maybe sasa imefika mahali I need to drive.
And it is a boom. It is a boom. It is a boom.
Namwacha afunge moti. Sasa labda wewe ukifunga ukiwa outside unafikiria msee anaringa hawezi funga moti.
Half time yes imeenda 1-1, but the minute second half imeanza, you can see it's a boom.
Si tunaona ni VIP mazee.
Bas, unanielewa?
The greatest to ever do it. The greatest to ever do it.
Nini, na najua nikifanya hiyo mlango nitafanya mara kadhaa.
Yeah.
Niliwaambia perfection kwa kitu moja sometimes ni important, ni important tena sana, bringing value to the people, because Ukishinda ukidiversify, mara unajaribu kunini, inakuwa ngumu, inakuwa ngumu.
Nafungua mlango mpaka nimwachie key. Nikimwambia key nikushow msee akiniangalia from outside, anafikiria jo, mbona nifikirie mbaya. Lakini mimi nafanya hivyo
Kwa wale wenye wanapenda Sportbet, poleni. Kwa wale wenye wanapenda Betika, poleni. Kwa wale wenye wanapenda SportPesa, poleni. But at the moment mlinijua na nini? Mlinijua na Odibet. Huko ndio nimewekelea most of the skills, most of the time. Na all I can say to you is come on board manze, come on board. Toka Betika, toka SportPesa, toka, yeah.
Really, ungekuwa unafanya muziki?
Wacha kwanza tuvune hii maziwa yenye iko hapa, and then later we gonna diversify, okay?
You didn't grow
Mimi napenda sana hiyo.
Okay, my people. Ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Ni mbaya, my people. Ni mbaya. Eh? So wacha tupige the final confirmation. The final confirmation. Okay? Wacha tupige the final confirmation and then we see.
Ruins za the Mayans huko Mexico.
As you can see,
Vitu kaa hizo.
Liverpool team 1 over 1.5 was the highest.
Turkana.
Let's wait and see.
Ushaenda kuangalia huko?
Liverpool, and it is a boom.
Kwa uoga, jo, unajua so
It is a boom. It is a boom. The greatest to ever do it. So my people,
Alafu unajua sana na archaeology.
So ukiangalia hiyo winning probability, uangalie confidence na uangalie value bet, you'll never go wrong. You'll never go wrong. And you have seen hizo ni matches zenye tumefuatanisha. You can go check the time, you can check the time difference, you can check the results, and you will see. You will see. Au sio? So kismat majamaa, kismat majamaa, kismat majamaa.